na wabakaji wa demokrasia Kenya nzima. Waswahili wanasema siku za wezi ni ngapi? Ni ngapi? Mohamed Ali anakuja kuambia watu wa Kibokoni, siku za wezi wote Kenya ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Pili, nakuja kuwakumbusha kuhusiana na bandari yetu. Sisi tumeamua kutembea safari si ya kutafuta umaarufu wa kisiasa, bali safari ya kurejesha heshima hapa Mombasa. Tarehe 9, amkeni asubuhi na machweo, muende mkapige kura ili tuweze kurejesha hiyo bandari tarehe 10 hapa Mombasa. Nimemsikia pia huyu Katerina eti anapangiwa kuwa waziri wa ardhi. Mimi nauliza, mwizi mkubwa hapa Mombasa leo anataka kuongezewa daraja ya kuiba zaidi. Nataka kumwambia hivi, hiyo serikali yenyu ni serikali ya ndoto. Serikali kamili inakuja na jeshi ya nchi kavu ikiongozwa na William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Alafu pia tunataka tuwakumbushe, ni serikali hii, tena munisikize kwa makini, ni serikali hii ambao katika serikali zote imeua watoto wetu kama mbwa. Ni serikali hii ambayo imeharibu uchumi wa nchi hii, wanakula mpaka wanajitapikia. Ni serikali hii hii ambayo imeweza kupora bandari yetu na kuipeleka katika shamba ya Uhuru Kenyatta na kuipeleka pale Nairobi Joho afaidike, kule Kisumu Raila Odinga afaidike, na kule Lamu watu watatu wameamua kugawana hii bandari. Lakini sisi tunawaambia chuma chao kimotoni. Tarehe 10 hiyo bandari itarudi hapa Mombasa. Ya mwisho, tunataka kuambia asasi zote za usalama, hawezi badilisha mageuzi. Hata muje na mtuto wa bunduki, watu wa Mombasa wamechoka na wataenda kufanya maamuzi yao ili waweze kuchagua rais, gavana, seneta, women rep, mbunge na MCA ambaye atalinda watu wa Mombasa County. Kwa hivyo mimi nawasihi watu wa Kibokoni, nyinyi kwanza, mimi sijasahau nyinyi ndio mulilishwa pojo sana. Ni kweli au si kweli? Niseme au nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? Nyinyi ndiyo mulidhulumiwa sana wakati wa COVID. Nyinyi ndiyo mulifungiwa, nyinyi ndiyo muliangamizwa na pojo. Tarehe 9 mwezi wa 8, freedom is coming to Kibokoni. Harambee! Wangapi watapigia William Ruto kura? Wangapi watapigia gavana wangu Hassan Omar? Wangapi watapigia seneta wangu Hamisi Mwaguya, Mwashobo, Mwachidonga na women rep wangu ambaye atakuwa wakili wa kwanza tangu Kenya kupata uhuru kuwakilisha katika bunge la taifa? Na msiwasahau mabunge wa hapa MCA, muwalete tuchape nao kazi. Tusaidieni, tusaidieni, mtupatie masimba. Nyinyi, mimi nauliza watu wa Kibokoni, mutachagua simba ama paka? Sijawasikia. Mutachagua simba ama paka? Si huyu ni simba? Si mtoto yake ni simba? Mtoto wake mwingine ni simba? Asanteni sana.
Wapi nduru ya mama wetu, mama wa kaunti? Huyu mama anaitwa Barayan. Wapi nduru ya mama Barayan? 1 minute.
Harambee! Wakazi wa Old Town, jambo moja muhimu kwa kina mama na vijana. Tumechoka kuhangaishwa na pesa yetu ya ngafu. Safari hii tuchague mwanamke mwajibikaji ili tuweze kujiendeleza kiuchumi, na si mwingine ni mimi hapa, wakili Fatma Bakari Barayan. Swala la pili, Tunafahamu kwamba Old Town ni part of national heritage, na sisi serikali ya Hustler Nation tukiongozwa na Chief Hustler tutahakikisha kwamba tunaweka mikakati ili turudishe masuala ya tourism sector, ndio hapa nyinyi mupate ajira. Swala la mwisho ni kwa ajili ya vijana hapa ambao ni wavuvi. Tutajitahidi katika serikali yetu upande wa blue economy tuwapatie ile empowerment ili muweze kujiendeleza. Wapi kura za Ruto, Sarai na Barayan wewe?
Haya,
Asante.
tuko na seneta wetu Mwaguya. Nduru ya Hamisi Mwaguya.
Aya, Mombasa oye! Mombasa oye! Nikisema harambee nataka museme UDA harambee. Sasa mimi nina mambo mawili. Ya kwanza, sisi watu wa Mombasa tumekuwa mayatima miaka 5. Hatuna seneta mtetezi, seneta anayezungumzia masuala yetu ya bandari, seneta anayezungumzia udhulumaji wa wanabiashara, seneta anayezungumzia ajira za vijana wetu. Yule tulionaye ni seneta tapeli. Mnajua kazi ya seneta? Kazi ya seneta ni kama mtu yuko katika hoteli, chakula kiko jikoni, analetea wananchi chakula kwenye meza. Yeye seneta wa Mombasa ameingia jikoni, anakula chakula cha wananchi na wao mabepari.